Kwamba Mungu aturehemu kama nchi na kupatie uongozi ambao sio wa kutatiza tatiza, kupapasa papasa, because now is the time to get it right once and for all. We have seen it all. Na afadhali hata kanisa iliona mambo haya, wakaiona mambo haya mpaka sasa kila mtu alia. Sasa tarehe 25 tuombee man of God. Watoto hapa wanasema unawapatia empowerment, wengine wanakuwa maengineer, wengine wanakuwa proper entrepreneurs, lakini wapatiwe nafasi yao. We have said tarehe 25 even kanisa yenyewe ichukue nafasi, twende pale kwa bunge, ile bunge pale, ile mlango wa kuingia bunge ambao wanasema wakiingia huko maajabu yanafanyika. Now on the 25th I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside Parliament. Just light candles kwa njia ya utaratibu and remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni. Kwa hayo mengi, I want to, before I come to our brothers here, tuna wabunge hapa. In fact, the others, namuona mama kule anataka upande wa mbali sana kule, Dagoretti North, aitwa Bosibori. Amesoma sana mambo ya ICT. She even teaches, anasomesha university huko South Africa, ICT. You are right, Wakenya wamesoma. Huyo msichana anafanya maajabu huko. She is interested in running for election. We hope people like this Wakenya watawaona huko upande wa Dagoretti North. Kuna mwingine upande wa Nairobi, at that level. Namuona speaker wa bunge ya Makueni anaitwa Speaker Mbilu. Ehe. Na nawaona wengine, you can actually stand so I can point out to you very quickly. Bensil Washington, kijana kutoka Nyali. Namuona kijana yangu hapa Idris, huyo kijana yangu hapa. Huyu ni kijana hapa hapa hapa. Na mama Millicent Odhiambo kutoka Nyali, vile vile anashughulikia mambo ya chama sana kama coordinator. And then now we come to the leaders. To the leaders, yule ni msichana hata alichapwa kule. Unajua lazima kuwe na tabia. Yaani goons. Tafadhali ombea Bishop, omba kwamba spirit ya goonism, political goonism. Sasa huyu ndugu Rigathi akienda afanye mkutano, yani wanatuma magoon. Hiyo spirit ya goonism. Yule msichana alichapwa kwa matanga. Kwa matanga ameenda kuomboleza, alafu kutaja jina yangu anachapwa. Pole sana. Alafu kuna wengine hawa, Mheshimiwa Mwana Mule is member for Matungulu in Machakos County. Mheshimiwa Mawathe is member of parliament for Embakasi South. Mheshimiwa Wandeto is member of parliament for Mtetu in Nyeri. Mheshimiwa Munyaka, Victor Munyaka alikuwa mjumbe hapo Machakos Town, anataka tena kuingilia huko. Huyu ni Mheshimiwa Joshua Kimilu, mjumbe wa Kaiti in Makueni. Huyu ni mama kutoka MP for Kipipiri, alikuwa mjumbe wa Afrika Mashariki. Muhia, Wanjiku Muhia. Alafu we have Major Dong. This is member of parliament wa Embakasi City Central. Central. Asante. Kabla ya kuja huku kuna wengine, yule wakili Ndegwa Njiru. Ana sifa kali sana ya kutetea wale ambao, by the way Bishop, I am still going to court. Wakati inatokea kama ilitokea last week, nikaenda kumtoa msichana anaitwa Njeri because she is just educating people on Finance Bill 2025. Akakamatwa on a Friday, wakijua Monday ni Madaraka Day, tukaenda kotini kumtoa. So when time comes, na tukakutana kule na Justice, na Chief Justice Maraga. So lawyers don't give up. Tunaendelea, tuna kazi.
Do we have other mheshimiwa hapo? Before, huyu anaitwa Mheshimiwa Gakuya, is member for Embakasi North. Champions. Where are the other friends? Yule mama ni mama msichana. Today you look different. Anaitwa Gasheri. Is that Gasheri? She is a county women member for Kirinyaga County. Very active. And whom am I seeing there? Oh, Senator Murango ni senator wa Kiambu County. Sorry, Kirinyaga. Murang'a. Sorry, Murang'a County. Ni Kirinyaga? Murango ni Kirinyaga ama Murang'a? Kirinyaga, thank you so much. And then bado tunajuana, unajua huyu ndugu Riggy G alikuwa na Ruto kule. Watu yake hatukuwajua wengine, sisi tulikuwa upande huu mwingine. See how God rearranges his own equation. Yaani wale walikuwa wanang'ang'ana, wako Raila na Ruto one side, Gachagua na Kalonzo on the other side na Martha. Who else is there? Saitoti ni chairman wa Jubilee Party. Alafu who is next to you? Emu? MC Mathenge. Hebu inua mkono MC Mathenge. Na kule kuna Mwafrika. I like that name. Mheshimiwa Mwafrika is a member of parliament for Roysambu constituency in Nairobi. Thank you so much. Have I correctly pointed out your name, sir? Emo? Permwa. Kasarani. Wonderful. Is the MP for Kasarani? Thank you. Aspirant. That's why I don't know him. Ni aspirant. Alafu hapa kuna kijana senator wa Nyandarua. Anaitwa Methu. Anaitwa Methu. And we have another senator, huyu ni deputy leader wa ndugu ya chama cha DCP, Senator Cleophas Malala. Ehe, alikuwa Kakamega. And I can, again, I'm not a prophet, but this guy is becoming the next governor for sure, if he wants it. If he wants it. Hakuna kuzuilika huko. And then now I think I will call my friends here wawasalimie. Because nimesema yangu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni party leader wa DAP. Ukimaliza utamuita ndugu Riggy G.
Baba Askofu na mama na Wakristo wenzetu, Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane hewani. Hamjambo? Tuna furaha sana kujiunga nanyi siku ya leo. Tumekuwa na hatua ya huku Pwani, tumekuwa